Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo kubwa ni ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Simba kachezea leo Mbeya City. Kiemba tulizungumza asubuhi. Sokoine moja ya viwanja vigumu
Ni kweli. Ni kweli.
kucheza pale.
Huwa ni viwanja vigumu haswa kwa Prison. Naona na Mbeya City nao kuna wakati ule wamepanda nao walikuwa wamepafanya palikuwa pagumu.
Wanataka kuingia kwenye ule msimu wa kwanza waliokuwa wamepanda ule.
Wakati palikuwa pagumu. Na nadhani ni timu ambayo ukitoa timu za majeshi ndio timu ya kiraia ambayo inatumiaga nguvu nyingi sana. Ukitoa timu za majeshi, Mbeya City ni timu ya kiraia ambayo inatumiaga nguvu nyingi sana
Yaani nguvu kwenye kucheza kama
kwenye kucheza. Yaani ni physical game ambayo lazima mapambano ya miili yanatumika sana, na unaona imekuwa ikiwa faida haswa kwa msimu huu. Ni mechi zote wanatumia nguvu ile ile. Tabu yake mimi naangalia raundi ya pili, maana timu za majeshi nyingi raundi ya pili zilikuwa zinashindwa kwenda na kasi ile ambayo walikuwa nayo. Kwa Mbeya City nadhani
Ulizungumzia asubuhi swala la fatiki ile kucheza Mapinduzi.
ya Mapinduzi
Na ukiangalia kikosi chao kilichokuwa kile kile ndio kichwa kinacheza Mapinduzi, ndio wamekuja kukipa nafasi kwenye mchezo wa leo.
ya
Ukasema tofauti na Yanga kuna baadhi ya wachezaji hawakuguswa kabisa, walipumzishwa ndio wakaja kutumika.
hawakucheza.
Kwa hiyo inawezekana fatiki moja ilikuwa ya athari leo kwenye mchezo.
Nadhani ni athari mojawapo, inawezekana isiwe kubwa kwa kiasi hicho, lakini ukianza kutafuta factors za matokeo lazima utaigusa hiyo. Na mimi michuano ya Mapinduzi au michuano yoyote ambayo inachezwaga kama tournament yoyote, hata kuna wakati ilikuwa ukienda kucheza CECAFA, kwa sababu ya kucheza leo unapumzika kesho, unacheza kesho kutwa.
Katikati ya
Kama una kikosi kile kile na unategemea ukitumie tena kwenye michuano ya ligi, huwa inasumbua sana. Inasumbua kwa sababu imagine mchezaji ndani ya siku 10 kwa Simba ambayo imecheza finali, kuna mechi zaidi ya 6 au 6 wamecheza mechi 6 ndani ya siku 10, na maana mchezaji hapo anakuja kupumzika sasa hivi, wakati wewe ndo unamhitaji kwenye michuano ya ligi. Alafu aina gani ya mazoezi unamfanisha ili apumzike na hapo hapo aweze kukupigania upate pointi 3. Kwa hiyo inakuwa ni tukio gumu sana, na kama uliwatumia kwa kiasi kikubwa kama ambavyo Simba iliwekeza nguvu zote kwenye Mapinduzi, una athari inaweza ikakupata kwa mechi 3 mpaka 4 za kwanza za ligi. Ni vizuri Simba wanapata matokeo mapema, inasaidia kwenye kudefendi, hata kama umechoka unakuwa na nguvu ya kuliko kuwa nyuma ya matokeo na kuyatafuta kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa kwanza.
Okay, Shafi, kuna swala la penati. Inaonekana kama sasa Simba sasa hivi ishakuwa hofu. Kuna penati kadhaa wanapoteza, yani inapotokea penati watu wanaona 90% ni goli, lakini sasa hivi inapotokea penati watu wanasubiri mpaka iingie.
Kwa Simba.
Kwa Simba 80% kukosa. Inawezekana ile ni psychology iko ndani ya wachezaji.
No, mimi nafikiri issue ya penalty kwa kawaida huwa ni inakuwa na session yake. Yaani kwenye timu wakati wa msimu lazima kuna watu ambao ni regular, mtu ambaye atakuwa anapiga penalty, kuna mipira iliyokufa. Umeelewa? Wapo ambao wanakuwa ni priorities.
Yeah.
Lakini kwa Simba tumeona hakuna mtu ambaye anaonekana amekabidhiwa hilo jukumu. Yaani ikitokea anayewahi mpira na anaenda kupiga.
Inaonekana kama ni kitu atakayewahi mpira.
Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo ni very key kwa sababu penalty ni goli. Yaani penalty ni goli. Yaani lazima mjiandae mnapofanya mazoezi ya namna kwenda kucheza kufunga.
Goli.
Lazima pia wafanye wale penalty takers wao wajulikane na wenyewe wanafanya mazoezi kwa sababu anajijua.
Na mtu awe anajijua.
Umeelewa eh?
Ikitokea tu penati hili ni jukumu langu.
Umeelewa eh?
Kwa kipindi cha nyuma hapo ilikuwa ni Boko au kama Erasto yupo kiwanjani. Sasa inapokuwa hawapo hao inakuwa tena na anayewahi mpira.
No, na lazima kuna choice eh. Kwa mfano
Mnapo first 11 mnapocheza mnajua kabisa zikitokea labda free kick za maeneo fulani mpigaji nani.
Yeah.
Unajua vitu sivipo.
inajulikana.
Jamani, kwa nyinyi mliopo ndani, ukitokea penalty mpigaji wetu ni fulani.
Kuna vile vikao vya mchezo huwa vinagawa majukumu, ikiwemo penalty ya kwanza.
Vya mchezo.
Unajua zinaweza zikatokea penalty 3 na wakawa wamechaguliwa watu watatu tofauti.
Yeah.
Wewe unaweza kushangaa mbona fulani hajarudia tena, lakini kwenye kikao cha mchezo wanakuwa wanatajwa bana, penalty ya kwanza ikitokea utapiga Shafi, Ikitokea pili, kwa sababu Luambano nawe ni mpigaji mzuri, utapiga Luambano au mtazungumza. Ikitokea pili mtazungumza nani apige kati yenu.
Lakini wapigaji ni nyinyi.
Ila ya kwanza moja kwa moja anakuwa amepointiwa. Kwa hiyo nadhani ni kutoku, imeshaondoka ile kujiamini kwa wachezaji kwenye upigaji wa penalty. Kwa hiyo kila mtu anahisi hebu mimi nikaoneshe kwamba ili swala naweza nikalitatua.
Naweza nikalitatua.
Sasa unajua kadri unapotia umakini mwingi, wakati mwingine unaenda kwenye kukosea. Yaani jambo lolote ambalo unakuwa unatia umakini kwa sababu ya hofu ya kukosea.
Huo umakini ni umakini wa hofu.
Ni wa hofu. Kwa hiyo kwenye kukosea kuna kwa karibu kuliko kupatia. Na ndio asubuhi kuna jambo uliuliza, si ulisema kwa wachezaji wetu kile hakiwezi kufanyika. Tulikuwa tunaangalia highlights hapa.
Ile goli la De Bruyne ile.
Yeah, de goli la De Bruyne.
Kwamba ile ni
Nikakwambia ni kwa sababu De Bruyne haogopi kukosea. Yaani eneo alilopo chance ya kufunga ni ndogo kuliko kukosa. Lakini yeye anachukua ile chance ndogo ya kufunga. Sisi huku ukichukua ile unaambiwa, unaweza ukaambiwa umeuza kwa sababu kuna mtu ulitakiwa umpasie angeweza kufanya vizuri zaidi.
mpasie.
Kwa hiyo sisi tunakuwa na hofu ambayo inaleta umakini wa hofu. Hofu inapokuwepo chance ya kupatia inakuwa chini kabisa.
Na mimi nafikiri kwa mfano nilikuwa naangalia mara zote lazima ipo mtu ambaye ni mpiga penalti, haijalishi. Unaweza ukapiga ukakosa, ukapiga ukakosa.
Amekosa au amepata.
Kwa mfano mimi namwangalia kama yule nani anaitwa yule Jorginho la Chelsea yule.
Yeah.
Yule nafikiri ndo penalty specialist wao na timu ya taifa Italia.
Yeah.
Lakini mimi nishamuona yule kashakosa karibia penalty 4, lakini yeye Chelsea wakasema bana wewe umekosa
Yeah.
Kwa sababu umekosa usipige tena.
sana. Umeelewa? Kwenye game moja kuna mechi moja kapiga penalty 2 kakosa zote. Ikaja ya tatu.
Yeah.
Akaenda akachukua akaokota tena mpira akaenda akapiga. Umeelewa?
Lampard na Didier Drogba kasahau.
Ile. Umeelewa? Au juzi, unakumbuka juzi Man U alivyokuja Cristiano.
Yeah.
Mpiga penalty mwenye jukumu la kupiga penalty na free kick Bruno.
Yeah.
Na alivyokuja Ronaldo walipata tuta akatulia kwa sababu sio jukumu lake la klabu.
Akatulia tu. Akatulia.
Si ndio? Akaenda Bruno akapiga mnazi. Baadaye nafikiri walienda wakajipanga huko akasema bana tuacheni masiara. Huyu mwamba huyu kashakuja, huyu
Na wewe pia mpigaji unakuwa kama umebebeshwa mzigo, kwa sababu ukikosa wanasema kwa nini hukumwachia Mlamu akapiga.
ndo shughuli zake hizi.
Okay, kuna mdau anasema Mbeya City ameondoka na alama 3 mbele ya Simba. Haikuwa mechi ya kuvutia, zilihitajika nguvu zaidi kushinda mipira ya pili, yani second balls. Pablo Franco alikuwa na mpango sahihi wa mechi, akakutana na Mbeya City ambayo waliweka lock kweli kweli. Kipi Pablo alikifanya? Alitaka timu itumie zaidi mipira ya juu, uwanja uruhusu mpira utambae chini, yani ile flowing football. Akataka nguvu kwenye final zone ambayo yuko Kibu, Mugalu na Morrison. Kitu kimoja tu kwao, walinzi wa Mbeya City waliishinda mipira mingi ya pili. Niliwahi kusema hili katika siku za nyuma, ukitaka kuivuruga Simba fanya jambo moja au mawili. Hakikisha dakika 45 za kipindi cha kwanza unawatangulia au ziishe kwa sare, yani kwa kutokuruhusu bao. Tegemea kuwaona kipindi cha pili wakipaniki. Well done Mbeya City, nidhamu kubwa ya kuzuia dhidi ya Simba, hatimaye wameshinda mechi. John Bocco wa sasa anatia huruma. Swalehe Mawele ametoa tathmini yake kulingana na mechi alivyoiangalia.
Unajua timu ikifungwa maneno yanakuwa mengi sana.
Mengi.
Kila mmoja ataandika ambacho anakiona, lakini kufungwa kwa timu ni kitu cha kawaida, hasa kwenye ligi.
Yeah.
Ligi